Best shows ever.
Yes, ni ajeni bana. I hope mko fiti. Tunasemaje eti leo hii tuko ndani kama dawa kama kawaida. So guys, tuseme ni siku nyingine tena ya furaha kabisa. Mwenyezi Mungu ametujalia na ametufanikisha kuona siku ya leo na akatupa pumzi, na ndio maana tunafanya nini? Tunapumua. So guys, leo mkiniona niko hapa hivi, mnaona like nina furaha. Kitu ya kwanza sitadanganya, nina furaha. Lakini pia kuna venye nimetense kiasi. Unaona pia kutishiwa life pia si kitu poa. Lakini tuache hiyo. Siku zote tunasema tumwamini Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndiye anafanya nini? Yeye ndiye anaweza kila kitu na yeye ndiye anatuwezesha na yeye ndiye anatulinda. So guys, ukiona niko hapa, mimi niseme nina furaha. Hata kama niko na kauoga, but tuache kauoga, tuseme like niko strong. So guys, kama kawaida, kama dawa, tufanye nini? Before tufike kwa episode ya leo, unajua kama kawaida tunafanya nini? Usisahau kutuma kale kemoji. Hiyo ndio kitu ya kwanza sana mimi shinda nimekukumbusha. Kale kemoji na kuandika kale ka text kazuri kabisa ambacho ko nikiona hata mimi mwenyewe nafurahia tu bana. Yaani nabaki tu nikismile hivi. Si eti sioni message zenyu, message zenyu naona. So hiyo message nikiona nafurahia sana tena zaidi. Najua wale wangapi wananipunga mkono na wangapi wananichukia, but kama kawaida mimi nasema ukinichukia hiyo ni yako, basi wewe unajiwekea mizigo tu. Kuchukia mtu hiyo ni mzigo unajiwekea. So guys, before tufike kwa episode ya leo ama update ya leo ambayo ni hot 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 hot, yaani moto kuliko pasi. Fanya aje? Si usubscribe hapo bana. Mbona usubscribe na umengoja tu, unangoja nifike kwa uchai ya leo, unakosea bana. Subscribe hapo alafu na usahau ku turn on the notification bell. Finya hiyo maandishi mekundu, alafu kuna kengele iko hapo juu, finya. So guys, siku ya leo imekuwa nilipigiwa simu. Actually ni receive call kutoka kwa Levin. Nipigiwa simu kutoka kwa Levin, akaniambia Ramsey, Obina amekupigia. Nikasema Obina amenicall but sijakuwa around na simu. Actually by that alinicall lakini sikuwa around na simu, so sikupick. Akaniambia Obina ana request meeting ya leo. Nikamuuliza, ai, kwani kuna issue ama nini na nini imetokea? Akasema hapana, Obina ana request meeting ya leo. Sasa kama kawaida mi hupenda kusikia kitu mtu ananiambia. Mi nikamsikiza Levin, nikasema sawa, nikitoka mishemishe zenye niko nitafanya nini, nitafika. So tumefika pale, bahati nzuri Obina alifika mapema, mi nimefanya kumpata pale wakiwa na Levin. But kitu ya kushangaza nimepata Obina haongei. Obina amejam. Jamaa amejaa tu gas. So mi like nilikuwa like, hey, nikauliza Levin, Levin ananiambia pia mi bro, mimi sielewi kitu inaendelea. Huyu ni msema anaingianga hapa na tukiwa na yeye anacheka, but leo amejam tu. Nikasema sawa basi, wacha tungoje tuone kitu ametuitia. Maybe sisi ndio tuko na makosa, maybe tumemkosea mahali hatujui. Sawa, tumekuja pale. Kama Levin ashawapostia video hope ama atawapostia kama hajapost. Jamaa tulikuwa pale kwa niseme niweke aje, yani kwa maongezi tu. Maongezi ya watu watatu. Ndio tulikuwa tunajua hasira zenye ako nazo ni gani. So ni hapa ndio breaking news imevunjika na ikakuja na ikatanda. Nilijaribu kuambia the girl Lupita aache kubishana na Obina. Hakutaka kusikia. Obina amekuja pale, amesema ile dawa alimrushia ilikuwa jivu ya maiti. Jivu ya maiti. Imagine msichana kama ule anatembea na jivu ya maiti. Ametembea na jivu ya maiti ndiye alimrushia. Obina anasema yezi ilimdhuru, akaenda hospitali. Kwenda hospitali alitoka hapo na alisema amekuwa na zile hasira kwa mwanamke ni kama kumdhalilisha. So guess what? Kumbe alikuwa victim pia. Venye tu alikuwa ameaidiwa. Atawekwa wapi? Kwa yai. Sasa hiyo ndio alikuwa ame request, na kweli niseme kweli saa hizi venye naongea, Lupita ako ndani ya yai. Lupita ako ndani ya yai, amefanywa kifaranga. Sasa mi guys, mimi nasema tu like kumekuwa kumoto kubaya kubaya juu Obina penye amefika, huyo msee amejam, amekasirika yake yote. Na amesema saizi hataki kusikia story ya no. Wapeane vitu zake juu amechoka, juu yeye anajitokeza, anajifanya mara huyu ni huyu, huyu ni huyu, ambapo yeye anajua ukweli wote wa watu wote ni ma con women wote. So Update ya leo mi nitasema na nikwambie hii naye ndio imevunja na imetanda. Anaitwa nani ude? Anaitwa sijui nani, nimemsahau hata jina. Ako ndani ya yai. Lupita ako ndani ya yai saizi, amefanywa kifaranga ama niseme ni nini, ako ndani ya yai. So guys, mimi niseme tu kwa chai yenyewe ama update yenyewe moto yenye tumekuwa pale, venye msee amekuwa, venye Obina amekuwa, yani like ako hivyo tu. Tupatane wapi? Tupatane kwa Levin. Guys, hii maneno imekuwa mbaya, imechemka, imekuwa hot na tu maombi tu. So nikimalizia kama mnajua tunasema tu kwa wale wenye mnanisupport na wale mnanipenda, pia mimi nawapenda sana tena zaidi. Na nyinyi haters, mi actually ukinitusi nafanya tu kuview profile yako nione kama tuko tunaendana ama tuendani, naachana na story zako. So endelea kuhate, but wale mnanisupport nawapenda sana tena zaidi. Na nikimalizia kama kawaida nasema aje, peace.